Sisi taasisi yetu haipo kwenye siasa peke yake, na ndio maana tulitoka katika mfumo wa mama ongea na mwanao, tunasema ongea na mama. Moja ya wasifu wa sisi wote tunaunganisha ile mama ongea na mwanao ni kuhakikisha tunanyanyuana, tunasonga mbele, tunakuwa wazalendo katika taifa hili, tunasonga mbele, tunashikamana, tunasonga mbele. Lakini kikubwa zaidi, sisi wote ni askari wa jeshi la kulinda amani katika taifa letu. Hakuna mtu atakayetoka huko kuja kutuambia taifa nzuri kabla sisi wenyewe hatujaisema Tanzania nzuri. Hakuna, ndugu zangu, hakuna, never. Kama sisi wenyewe tusipobebana, hakuna mtu anayetoka nje akaja kutubeba wala kutuelewesha. Hakuna. Lazima kwanza tujue kwamba sisi wenyewe tuna wasifu wa kulitangaza taifa hili, na kila mmoja ni askari katika taifa hili, na kila mmoja ana kazi ya kumuinua aidha jirani yake, aidha ndugu yake, aidha rafiki yake, kuhakikisha wote tunapata milo mitatu. Ndio tunalifanya hapa kwa Jacqueline. Jacqueline umri wake ni miaka 23. Nyinyi, is not joking haya mambo. Hivi jiulize wewe uliokaa hapo umeshika kamera, umempa nini Mungu? Jiulize wewe uliokaa baa, zungusha huyo mluke, umempa nini Mungu? Jiulize wewe ambaye unalipa gesti sasa hivi, oh, akija mtu usinigongee. Jiulize umempa nini Mungu? Jiulize wewe unayejenga alafu unasema kwamba kijumba kile umempa nini Mungu? Jiulize wewe unayevaa vizuri unasema huyo kavaa, umempa nini Mungu? Jiulize wewe mwenye mamlaka umempa nini Mungu? Leo Jacqueline anatoka nyumbani kwao, anamwaga mama yake na dada yake, narudi shule, anamwahidi mama yake naenda kupasi. Akiwa njiani mama yake anapigiwa simu katika basi lile uliompakiza Jacqueline. Maana hata watu wa taarifa nao wanakuaga na mikwala. Sio kuona mtu wa taarifa kwanza anakuambia, amekupigia simu anakuambia ndugu yangu anza kulia kwanza, niambie naliaje sijui. Hii we niambie kwanza. Kwamba ndugu yangu aliyotupata kwanza kulia, niambie. Wewe unaniambia tu angusha chozi sijui. Labda kama umeleta pilau nalia. Lakini mamake Jacqueline alipokeaje taarifa ya mwanae ambaye watu 17 wamekufa? Nyie, hebu bebeni ile. Bebeni ile. Muibebe ile. Ya mama ile, ibebeni ile. Kweni nyinyi ibebeni. Ibebeni. Mama alipopata taarifa hii, mama alisogeaje kuambia ndugu wa Jacqueline kwamba mdogo wenu amepata ajali katika 20 au 24 waliokufa ni watu 17. Mungu yu mwema, lakini hali yake sio njema. Mzazi huyu, ibebeni ile, ibebeni, ibebeni. Bado mnamchukua mtoto huyu ambaye anaenda kukaa kwenye wheelchair, ambaye alikuwa na uwezo wa kwenda kujisaidia mwenyewe. Sijui, lakini kwa matakwa yangu na akili yangu ya kijinga nasema hata boyfriend alikuwa naye kipindi hiki, lakini wazazi labda walikuwa hawajui. Sijui, takwimu tu. Maana vitu vingine wewe ameenda na takwimu. Takwimu tu. Naweza kuwa kuna kishikaji kinamsubiri huko shuleni. Au sio bwana? Maana visera viko vingi town. Kimsera nacho kinamsubiri Jacqueline, babu vipi unaingia saa ngapi babu? Wako hapo, au sio uongo mwenzangu? Imeshindikana hiyo. Umeshanielewa bwana? Kwa hiyo mimi nikafika mbali Jacqueline alivyoniita. Kwa ananipigia simu sipokei. Sipokei simu zake. Kwa sababu atoi opening. Anakuambia tu nione.
Ndio utanisikiliza. Na mji huu umeingiliwa sasa hivi, unaweza kupigiwa simu na watu, kumbe watu sio sahihi. Nilivyomuona Jacqueline siku sita, kwanza nikiri katika mtu aliniharibia siku yangu ya maisha yangu ni siku ya kwanza nilivyomuona Jacqueline. Aliniharibia siku yangu kabisa. Nilijiuliza mimi tatizo nini? Mimi na mamlaka gani ya kutokumheshimu Mungu, kumsifu Mungu? Why Jacqueline hivi? Kwa sababu Jacqueline leo asingetuita hapa, tukakaa hapa, tukaanza kujadili hapa. Jacqueline alikuwa anaenda kupambana na shule. Lakini leo ametuita hapa, binti mzuri. Akija hapa kwenye meza hivi, ukimuona Jackie hivi kwa hivi, kwa wanaume wale tuliozaliwa Tarime, Musoma mpaka huku Bukoba, huku kushuka chini huku Tabora, Tabora. Alafu tuliosoma Dubai na Uarabuni huko tunaita Al-Shabaab, Al-Shabaab Sheikh. Sheikh hapa wachi Sheikh. Ndio yale mambo ya wale. Au sio bwana? Wachi Sheikh, wachi naye tu Jacqueline wewe mambo. Lakini Mungu ndio hivyo. Sasa sisi kama Mama Ongea na Mwanao tumekubaliana. Serikali ya Samia awamu yake ya 6 ni serikali aliyeinuka atasimama. Narudia hapo. Serikali ya Samia awamu ya 6, aliyeinuka atasimama, aliyelala ataamshwa, aliyetegemea atakula mlo mmoja atakula milo mitatu, aliyesinzia ataamka, aliyeshindwa kutembea kama Jacqueline atatembea kwa gharama zozote zile. Mungu amemwambia kaa chini Jacqueline, lakini Samia anamwambia Jacqueline tutaenda sambamba, japo hiki kidogo tugawane, uonekane nawe mmoja katika watu na usikate tamaa. Sisi wengine tupo, tumekuja hapa. Sio kila kitu kinachokuja hapa muone sijui waziri, muone katibu, muone nani. Mimi Steven na watu waliokaa hapa. Mimi Steven bro ni kama, yani ni kama lidunia fulani hivi nikizungumza unajua. Ni taasisi. Unapoongea kwa niaba ya taasisi lazima uwe tough. Sio unaongea ongea tu, lazima uwe tough. Bro, lazima uwe tough. Mimi naongea, naomba baadhi hapa yametajwa makampuni mengine hapo chini ya usimamizi ya Mheshimiwa Nape, hata tusaidia tu. Mimi balozi wa Asas, tena balozi wa kudumu, ndio big balozi Asas. Kunywa uvimbirwe, kunywa unenepe, kunywa sura ionekane. Nadhani mnamuona binti yangu ameshaanza. Nitapiga hodi kwa Asas, watamsaidia. Kwa sababu Asas wenyewe hawa hii mambo ya miziki nini, lakini kwa watu kama hawa wanakwenda nao mbele. Na ahidi swala la Asas niachie mie, litaenda. Lakini jana nikampigia Diamond Platnumz. Tena ngoja nimpigie hapa. Haya mambo haya hadi bila kumsikia mwenyewe. Diamond Platnumz bwana aliiona statement ya niliyoiandika kuhusu huyu. Diamond Platnumz akaniambia, mwenyekiti, ukiwa na huyo binti nipigie. Na mimi na yangu naomba. Akanipa maelekezo na yatamka hapa mbele ya vyombo vya habari. Diamond akaniambia, bado huyu hajaamka huyu.
Shoprite.